Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya kwanza. Alinipenda. Jambo hili ndilo linalogusa moyo wangu. Mara kwa mara imekuwa rahisi kwangu kuamini kuwa Mungu anaupenda ulimwengu na kuwa Yesu analipenda kanisa lake, lakini sikuona sababu yoyote ya kunipenda mimi. Hata hivyo, nimeona kuwa hakuna sababu yoyote kwa upande wangu. Ni rahisi kulieleza jambo hili ninapomtazama yeye na si kujitazama mimi mwenyewe. Yeye ni upendo. Upendo ndio msingi hasa wa kuwepo kwake. Upendo ndio maisha yake. Upendo ndio hali anamoishi. Anapenda kwa kuwa yu hai. Upendo wake hautafuti wanaostahili, bali wasiostahili. Ndiyo maana ananipenda. Yesu hujishughulisha nasi mtu mmoja mmoja. Moyo wake ni mkubwa kiasi cha kutosha, upendo wake ni mkubwa kiasi cha kutosha, na ujuzi wake ni mpana kiasi cha kutosha kuhusiana na kila mtu. Ananijua kwa jina kama anavyoziita nyota zote zisizohesabika kwa majina. Anayajua matukio yote katika maisha yangu. Hunihurumia katika shida na majaribu yangu. Ananipenda kana kwamba mimi peke yangu ndiye mlengwa wa upendo wake. Ananitunza kana kwamba hana mwingine wa kumtunza. Ninaweza kumwambia shida zangu, naye hunisikia kana kwamba mimi ni mtu pekee niliyekwenda kwake ili kuomba msaada. Hukidhi haja zangu zote kama vile mimi ni mtu pekee niliyehisi kuwa na haja iwayo yote. Yeye ni wangu kana kwamba mimi pekee ndiye mwenye haki katika yeye. Na uhusiano huu binafsi wa karibu hauingilii kwa namna yoyote uhuru wangu kamili wa kuchagua na kutenda. Kila asubuhi huwa nachagua kuupokea upendo wake. Kila asubuhi huwa nachagua kumpenda na kumtumikia. Kila asubuhi huwa ninasema, upendo wako umeniona na kunivuta, nami ni wako. Niko huru kumwacha wakati wowote, lakini nimeshikwa kwa kamba zisizokatika za hariri za upendo. Sitaki kwenda mahali ambapo hawezi kwenda pamoja nami. Sitaki kufanya jambo lolote ambalo siwezi kushirikiana naye. Ananitawala kwa fimbo ya upendo, na furaha na utamu wa maisha upo katika ushirikiano wa karibu kabisa na yeye. Je, unajua kuwa anakupenda? Unapoteza kitu bora kabisa katika maisha kama moyo wako si makao ya upendo wake. Kumbuka, anakupenda kama vile anavyonipenda mimi.